Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika nina furaha isiyokuwa na kifani, kwani kumbukumbu yangu hunituma ni mara yangu ya kwanza kuingia ndani ya maeneo haya. Inawezekana niliwahi kualikwa kabla ya hapo katika mahafali mbalimbali, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakutaka ila katika mahafali haya ya leo. Ndugu zangu, barua ya mwaliko ambao nimeletewa, nimekhiarishwa kupewa mada, bimaana mada kuu pale nimewekewa kama tatu, kisha nikaambiwa nichague mimi mada mojawapo nitakayoipenda. Kwa bahati mbaya naikumbuka mada ya kwanza na ya pili, ya tatu nimeisahau, na kwa kuwa barua sijatembea nayo, naomba sasa hizi mada mbili au vichwa vya maudhui hizi mbili nizilete kwenu, nami niwakhiarishe nyinyi muniambie nizungumzie nini katika hizi mbili. Na nielewa ndugu zangu, mada ya kwanza nimeambiwa nizungumzie ubaya wa zinaa, na mada ya pili nimeambiwa nizungumze umuhimu wa ndoa. Sasa chagueni moja nianze kutiririka. Amiri, mimi mmenikhiarisha kuhusu mada, na kwa bahati mbaya nimesahau mada ya tatu, nakumbuka tu ubaya wa zinaa, umuhimu wa ndoa. Na mimi ninawakhiarisha wasomi hawa waniambie nizungumze nini, umuhimu wa ndoa, ubaya wa zinaa. Wanaosema anwani ya kwanza ya ubaya wa zinaa, mkono juu tuweze kupiga kura. Mtahesabu meza kuu, naomba munihesabie hizi kura. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Upande huku kuna 12. Huku wewe unatoka umesimama.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 na 12 ngapi jamani? Mliobakia wote zinaa hamuitaki, mnataka ndoa. Sasa mimi kama muhadhiri wa Kiislamu ambaye mwaka huu nafikisha mwaka wa 25 katika ulimwengu wa da'wa, nitachanganya yote mawili. Mnasemaje? Au moja niache vile vile? Katika Sahihu al-Bukhari, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, anatufahamisha kuwa amepata kuulizwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nas al-janna. Amepata kuulizwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kitu gani hasa kitakachowapeleka watu peponi kwa wingi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametaja vitu viwili ni katika vitu vyenye kuongoza kuwapeleka watu peponi kwa wingi. Akasema taqwallah wa husnul khuluq. Katika mambo au vitu vinavyoongoza kumpeleka au kuwapeleka watu peponi, cha kwanza kabisa ni ucha Mungu, na cha pili tabia njema, maadili mema, akhlaqi zilizo njema. Kisha muulizaji akageuza shilingi upande wa pili akasema, wa an akthari ma yudkhilu nnasa an-nara, na kitu gani hasa kitakachowapeleka watu motoni kwa wingi? Kumbukeni ya kuwa suali la kwanza ameuliza vitu vitakavyoongoza kuwapeleka watu peponi kwa wingi. Mtume akajibu nini ndugu zangu? Vitu vingapi? Viwili. Cha kwanza ucha Mungu, cha pili tabia njema. Sasa sahaba anauliza, na vitu gani vitakavyowapeleka watu motoni kwa wingi? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema viwili, huku viwili na huku viwili. Akasema alfamu walfarju. Katika vitu vitakavyowapeleka watu motoni kwa wingi, yani idadi kubwa ya watu wa motoni, makosa yao makuu ni makosa mawili, ulimi na utupu. Bimaana madhambi mengi tunayoyachuma sisi wanadamu siku hizi kwa asilimia zote, kwanza hutokana na ulimi. Hajatukana mtu ila kupitia katika mkono wake. Ndivyo mtu akitukana, tusi lile limepitia kwenye dole gumba, ni ulimi wake, mdomo wake. Hajasengenya mtu ila ni kwa sababu ya ulimi wake. Hajaagiza mtu pombe kwenda baa ila ni kwa sababu ya ulimi wake. Hajazini mtu ila ni kwa sababu ya ulimi wake. Walidhalika katika Jamiu Tirmidhi, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia kila asubuhi itokayo na iendayo kwa Allah, viungo vyote vya mwana wa Adam 360 vinaisemesha ulimi. Mkono, ngozi, vidole vyote, kila kitu, viungo vyote unavyovijua na usivyovijua vinasema. Kila asubuhi viungo vyote vinaungana na kuisemesha ulimi na vinasema ittaqillaha fina ya lisan, ewe ulimi mche Allah kutokana na sisi. Fa innama nahnu bika, sisi tunaishi na wewe, tuko na wewe katika mwili mmoja. Fa in istaqamta istaqamna wa in iwajajta iwajajna, ulimi wewe leo ukinyoka, sisi viungo vyote tutanyoka. Ulimi leo wewe ukipinda, sisi viungo vyote tutapinda.
Ndugu zangu, Muislam aliyefaulu ni yule ambaye anaushika ulimi wake. Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, sahaba ambaye wanawachuoni wanakubaliana ya kuwa ukitoa manabii na mitume, kiumbe anayoongoza kwa utukufu na ubora ni Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Lakini akienda katika kikao cha watu wengi kama hivi, wakati mwingine alikuwa akichukua jiwe na anatia mdomoni ili asipate kusema chochote, anaogopa akisema anaweza kutereza, na kuonyesha kwamba ulimi ni hatari kupita kiasi. Katika Suratu Qaf Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, idh yatalaqa almutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi, malizia, raqibun atid. Mwanadamu hatamki tamko lolote lile ila tayari malaika wawili wa Allah. Hapo ulipo una malaika wawili wa Allah, kazi yao kubwa ni kuandika na kuhifadhi kila unachokisema na unachokitenda, na ripoti ya matendo ya waja, faili hunyanyuliwa kila Alhamis kupelekwa mbinguni kwa Allah jalla fi'ula. Kwa ulimi ni kitu, yani hakuna dhambi, hakuna kosa, hakuna ovu ambalo ulimi haujachangia. Na mimi mwalimu leo nitawa challenge wanafunzi wako, anitajie mwanafunzi hapa, wasomi hawa, kosa au dhambi ambalo mtu anaweza akatenda au akafanya bila ya kusababishwa na ulimi. Kijana, hata ukitongoza unatongoza kibubububu, Si unasema nani anaweza kunitajia kosa na dhambi ambalo ulimi hauhusikagi? Madhambi yote takriban hutokana na ulimi. Na ndio maana mtume wetu alipoulizwa kitu gani kitakachowapeleka watu kwanza peponi, kasema ucha Mungu na tabia njema. Bali mtume wetu amezigawanya nyumba za peponi katika levo kuu tatu. Kasema kuna nyumba ipo kando kando mwa pepo. Yaani kama ukienda Oysterbay pale Coco Beach, nyumba iko baharini inapigwa na maji, maji yakienda inagonga, maji yakirudi nyumba iko kando kando. Kisha akasema nyumba ya pili ipo kati kati ya pepo. Kisha akasema nyumba ya tatu iko daraja ya kwanza ya pepo. Wanafunzi wa chuo hichi, nyumba gani mnaitaka nyinyi? Ile kando kando pwani kabisa, unapigwa na upepo wa bahari, au katikati ya pepo ile daraja ya kwanza? Shekhe wangu, unataka nyumba gani? Upi? Ule kando kando mwa bahari? Ndio. Naam. Nani mwingine? Huyu bwana anasema anataka ile nyumba ambayo kando kando mwa pepo, lakini mimi ukiniuliza nitakwambia nataka ile daraja ya kwanza kabisa. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameahidi anayetaka nyumba ambayo ipo kando kando mwa pepo aache mabishano, mijadala isiyokuwa na tija. Tunabishana sana sisi. Kuna watu mwalimu, tukija kwenye michezo Simba na Yanga na degree moja, anajua michezo yote. Ukija kwenye siasa ana masters. Ukija si kwenye nini ana PhD, kila kitu anajua. Kijiweni anasikilizwa yeye tu. Nimepata kumsikia mtoto mmoja wa Temeke, hii wilaya na tabu sana hii, anasema ikiwa kina Messi wanaishi kwa miguu yao, mimi naishi kwa ulimi wangu, kwa mdomo wangu. Sasa ni hatari kubwa sana hii. Sasa Mtume anasema ukitaka nyumba ambayo ipo kando kando mwa pepo, jiepushe na mabishano na mijadala isiyokuwa na tija kwako. Kisha akasema ukitaka nyumba iliyopo katikati ya pepo, jiepushe na suala zima la kusema uongo. Vijana wengi wa Kiislamu na wa Kitanzania waongo sana sisi.
Nabii Ibrahim amefariki akiwa na miaka takriban 150 na kitu, 60 na kitu, lakini siku ya Kiyama atasema mimi nilisema uongo mara tatu maisha yangu. Kwa hivyo watu wanamfuata, tuombee kwa Allah tupunguzie adhabu ya jua. Atasema mimi mwenyewe na kesi zangu nimesema uongo mara tatu maisha yake, 170 na kitu umri wake, mara tatu. Kijana wewe, tangia umeamka mpaka asubuhi ushamfunga mtu kamba mara ngapi? Kwa hiyo Mtume anasema ukitaka nyumba iliyopo katikati ya pepo, jiepushe na kusema uongo. Kisha akasema ukitaka ile ya daraja ya kwanza, ile ya manabii na mitume, hakikisha uwe na tabia njema. Na tabia njema, usimudhi mtu, usimkosee mtu, usimsingenye mtu, asikushtaki mtu. Bali Mtume anasema siku ukifariki jeneza lako likibebwa, majirani wanne wanasema alikuwa ni mwema sana huyu, hakuwahi kugombana na mtu. Mtume anasema ni ushahidi mzuri kwako, Allah atakupeleka peponi kwa ushuhuda wa majirani zako. Kwa hivyo ndugu zangu, jambo la kwanza Mtume anasema ucha Mungu na tabia njema. Tukigeuza shilingi upande wa pili, kitu gani kitakachowapeleka watu peponi kwa motoni kwa wingi? Akasema ulimi na utupu. Jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakulitofautisha katika maumbaji yake baina yetu na takriban viumbe wake wengi ni suala zima la matamanio. Jogoo ana matamanio kama mimi na wewe. Mbuzi ana matamanio kama mimi na wewe. Sehemu pekee ambayo Allah katutofautisha na wanyama ni akili. Sisi Allah katupa matamanio, akatuambia 1, 2, 3 msivikurubie. Kumbuka katika vitu vitakavyowapeleka watu peponi kwa wingi, cha kwanza ucha Mungu. Na ucha Mungu ni kuacha vile alivyovikataza Mola wako na kufata vile alivyokuamrisha. Ndugu zangu, ukweli usiokuwa na kificho, mimi ni kijana mwenzenu, msione hizi ndevu, kijana tu kama nyau, mnaona mzee jamani. Eti she, mimi mzee. Ni zinaa ndugu zangu. Na hakuna mkarimu kama Allah, anatustiri sana sisi, sana kupita kiasi. Na Allah alipotaka kuikataza zinaa hakusema wala msizini, bali kasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, wala msikurubie. Kakataza kukurubia kabla ya kuzini. Unajua maana ya kukurubia? Wanawachuoni wanasema chanzo kikuu cha zinaa ni macho. Uongo kweli? Ni macho. Walidhalika Mtume anasema kutazama mara ya kwanza si dhambi, mara ya pili. Na mara nyingi ukitazama mara ya kwanza, vijana msijifanye mnatoka nje ya mada. Mtawapeleka kwenye ndoa ile mlioichagua asilimia kubwa. Msio na wasiwasi. Lakini ngoja tuanze kidogo na moto, alafu baadaye tutaizima kwa maji. Ni macho. Wanasema wanawachuoni nadhratun, chanzo kikuu ni kutazama. Hakuna aliyetazama alafu asigeuke. Kibinadamu siku zote unatazama alafu unageuka, unaendelea na mambo yako. Shetani sasa anakuambia wewe hujaona vizuri, geuka wewe uangalie, ndio unageuza tena shingo mara ya pili. Ndio Mtume anasema an-nadhratu al-ula laka wathaniyatu alayka. Kutazama kwa awali, ile kutazama kwa mara ya kwanza si dhambi kwako, kwa sababu ile imetokea by nini? Mistake, sio? Maana huwezi kukaa tu kama kipofu unatembea tu kama sanamu, utageuka kulia kushoto, jicho lako likamdondokea binti labda wa watu au mtoto wa kike kamdondokea mtoto wa kiume. Ukishageuka usirudie tena. Kwa hiyo ukirudia tena, pale ndipo Zile uniti za makosa unapoanza kuandikiwa 1, 2, 3 mpaka shingo lako ama lipinde mpaka yule azame kwenye uchochoro, au ile saa ya kuandika madhambi yako iweze kusimama. Nadhratun, anasema mwanawachuoni mmoja, chanzo kikuu ni kutazama. Kisha akasema kuna watu mwalimu ni mafundi, anaweza akamchukua binti wa watu shekhe kwa action tu kabla hajaongea. Na kama mupo hapa mafundi mtathibitisha, na usije ukaniambia amjuae mchawi ni mchawi. Mimi nimesoma dini, nimesoma kwenye vitabu vya dini. Akishamtazama fabtisamatun, anatabasamu. Akimuonyesha tabasamu fulani, na astaghfirullah, binti yule naye akiwa mwepesi mwepesi kama karatasi ya kuandikia kombe, binti na yeye anafunguka na tazama. Wanapigana kwa action, na ibilisi yuko pale anapepea kwa kipepeo. Kwa hiyo cha kwanza ni kutazama, cha pili kutabasamu. Sasa binti wa Kiislamu akikutazama mtu akatabasamu, hakujui umjui, wewe unaona tabasamu ya nini? Kunja uso kama ngumi, harudii tena yule. Kisha jambo la tatu akasema fasalamun. Akishaona wewe umekubali na wewe kufunguka, umetabasamu, umesmile kama yeye, atakusalimia. Ndio zinaanza zile hai hai. Baada ya salamu fakalamun, kinachofuata ni maneno. Ndio hujambo, si jambo, mambo hakujui humjui mabaya. Da, unamshtakia mtu ubaya wa mambo kati hakujui shekhe ubaya wake nini? Ibilisi anatiririka tu pale, anarahisisha mambo. Mwisho wa siku mwanawachuoni angelikuwepo leo angesema mgepeana nambari za simu za WhatsApp. Tena mtu akiomba namba anauliza ina WhatsApp hii? Haulizi ambayo ya kitochi, anataka ya WhatsApp. Pia angeomba una page ya Instagram, una Facebook. Mwisho anasema watapeana ahadi, watakutana. Wakishakutana anajua Allah peke yake kitakachotokea. Kijana mmoja katika vijana wenzenu Madina, jiji la Mtume Muhammad, alimfuata Mtume, kijana mzuri, shababa na nguvu, anapendeza, anavutia. Akasema, ya Rasulullah, mimi nimekuja kwako, niko tayari hata kujitosa baharini kwa ajili yako, chochote niambie nifanye na nafanya. Niko tayari kufata sheria, kanuni, taratibu zote za dini hii, ila mimi naomba unipe ofa moja tu. Nakuomba ya Rasulullah, niko chini ya miguu yako, jambo moja tu. Mie mbovu, mimi siwezi kuvumilia bila ya kuzini, niruhusu mimi peke yangu, nipe hii ofa ya zinaa, alafu uone mimi nitapigana mpaka jihadi milioni 1. Maswahaba wakapaniki. Hadithi ipo katika Musnad ya Imamu Ahmad. Wakaambia, wewe vipi, huna adabu, utovu wa nidhamu, unamwambia Mtume maneno kama haya tena ndani ya msikiti? Mtume akasema, mwacheni, mwacheni, sogea, sogea, sogea. Akasogea. Jamani, maswali haya ambayo Mtume alimuuliza huyu kijana mwenzenu na kijana mwenzetu, kila mmoja aondoke na haya maswali. Mtume hakumwambia kwa nini huna adabu, unanisemesha vipi kwa maneno machafu kama haya. Alimwambia tu, atardahu li ummik, una mama wewe? Akasema ndio. Waonaje mama yako na yeye vile vile aziniwe? Akasema hapana, mama yangu alionizaa, pepo yangu, amchafue mtu, amchukue mtu akamchezee, siridhii. Akamwambia atardahu li bintik, utaridhia binti yako afanywe hivyo? Akasema la. Atardahu li ukhtik, dada yako utaridhia afanywe hivyo? Akasema la. Atardahu li ammatik, atardahu li khalatik. Akaanza Mtume kutiririka, akamtaja shangazi, akamtaja mama mdogo, akawataja familia wote mpaka mke wake. Akasema la, tena huyo mke ndo naua kabisa nikisikia habari hizo.
Mtume akamwambia kadhalika nnas, basi ni vivyo hivyo watu. Mwanamke utakayezini naye, ama atakuwa mama wa mtu, watoto wake hawafurahii kitu kama hicho, au atakuwa mke wa mtu, mume wake hatofurahia kitu kama hicho, au atakuwa binti wa mtu, baba yake mzazi wake hawezi kufurahia kitu kama hicho, au atakuwa dada wa mtu, kaka yake hawezi kufurahia kitu kama hicho. Akamwambia, wakati wewe unachukia hivyo kufanywa upande wa familia yako, fahamu ya kuwa watu pia hawaridhii familia zao kufanya hivyo. Kijana akazishusha zile pumzi kwa uzito wa hali ya juu, sema Rasulullah, ni maradhi sasa, mimi mgonjwa, nifanyeje? Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua mkono wake mtukufu akamwekea kifuani, akamwombea dua tatu. Dua ya kwanza akasema, Allahumma tahhir qalba, ewe Allah, ninakuomba utakase moyo wake. Moyo umeshakuwa na maradhi, utakase, usafishe moyo wake. Wahassin farja, na uhifadhi utupu wake, ya Rabbi, mlindie utupu wake asifanye tena machafu kama haya. Waghfir dhanba, na umsamih makosa yake. Anasema kijana, fama an rafaa rasulullahi yadahu min sadri, hakupatapo mtume kuondoa mkono katika kifua changu, ila hakuna kijana duniani anachukia zinaa kuliko mimi. Mambo yalibadilika pale pale pale, hapo kwa hapo, kwa sababu ya dua ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, Allah anapotuumba katika jinsia tofauti, kike na kiume, kisha akatuambia ukimtaka huyu basi ni sharti kuoa, alafu wewe ukavunja amri ya Allah, hukutaka kuoa ukafanya tu hivyo hivyo, hakika unahesabiwa ni kaidi, kiburi na huna unyenyekevu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kati ya mwanamke na mwanaume yupi anayesababisha zinaa? Hizi mada hata kuzisikia msikitini ni kazi siku hizi. Mashekhe tuna mada zetu, mashallah, utasikia nasaidia 1000. Katika hizo zinaa ziko ngapi shekhe? Kati ya wanawake na wanaume anayesababisha zinaa ni nani? Qur'ani tukufu, Suratu Nur, aya za mwanzoni, Allah anasema azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, mzinifu wa kike na mzinifu wa kiume, kila mmoja katika wao mpigeni bakora 100. Alianza na mwanamke au mwanaume? Jamani, mfanye subira, maanake naona hata hamjachangamka. Maanake Allah katika aya hii kaanza na mwanaume au mwanamke? Mwanamke, kwa sababu dada zangu, wadogo zangu, mashallah, watoto wa Kiislamu hawa Mwenyezi Mungu amewajalia ni wasichana wazuri, warembo, lakini tatizo lao kubwa, wao ndo chanzo cha zinaa. Mtu anapojipi na uzuri aliojaliwa na Allah, kisha akajipamba, afa akaweka katika FB yake, kwenye peji yake, si ndo chanzo cha kutamaniwa? Ndio maana Allah akasema mzinifu wa kike, kwa sababu chanzo ni wao. Ataletewa baibui kutoka Dubai, lakini akiona ni pana pana alimtosha, anakwenda kufundi cherehani, anamwambia bane hapa na bane hapa. Uongo. Kwa hivyo laiti ingelikuwa mambo hayakuhusu, assalamu alaikum, kimoyomoyo tu, alaikum salam, unaitwa nani, haikuhusu we vipi? Mwanaume lazima azodoke, unasemaje? Lakini mwanaume ukishamtajia jina lako unaitwa Mwajabu, hata kama jina lako la ajabu akwambia jina zuri. Kwa ndugu zangu, na leo nikupeni siri moja, wadogo zangu, dada zangu, kati ya nyinyi na hawa, hao ndo waongo sana kuliko nyinyi. Na mimi naizungumza niko upande wa huko, mwanaume mimi.
Anapokutaka mwanaume kipindi cha uchumba, hapo ulipo, kama ndo pengine ndo mnayo mundani ile boyfriend girlfriend mupo, usitegemee kwamba upendo anaokupa na maneno mazuri na zawadi za hapa na pale kwamba akikuoa itakuwa hivyo. Waongo hawa. Mwaka 2007 mama mmoja alinipigia simu anasema nimo ndani ya ndoa mwaka wa 7, hajawahi kuniambia maisha yake I love you. Kabla hajanioa shekhe, napata maneno matamu mpaka nanenepa mwenyewe bila hata ya kula. Ndio utasikia kwenye uchumba dia, hani, sweetie. Manake siku hizi mpaka mnavuta tea, utadhani tofali limedondoka kutoka juu. Kingine kingine baby, Allahu akbar, wanajua kuvuta. Kuna moja sehemu nimeona inaitwa mai. Hii mai my nini? Kumbe wangu mai. Maneno mazuri mpaka unasema alhamdulillah, Mungu kaniona, kanipa mchumba mzuri, ngoja akuoe. Vyote vinabadilika, waongo. Wakati wa uchumba na wa ndoa, wakati wa ndoa ndo mke anastahiki maneno zaidi matamu kuliko asali, sio wakati wa uchumba. Ndo yule binti anamwambia mumewe nakupenda, anasema sawa sawa, asante sana mume wangu, I love you. Labda akadhani kwa sababu kashika sana dini, I love you, anaona labda ni kizungu, labda ni dhambi. Akaambia Kiswahili, mume wangu nakupenda, basi nijibu na mimi nakupenda. Ningekuwa sikupende ningekuoa mimi. Sasa mwanamke nikamwambia wakati wa uchumba ilikuwa, akasema shekhe, wakati wa uchumba kama dozi, asubuhi ananipiga simu za kuamka, sijui na nini, nenda kazini, kila la kheri, mchana uko poa, umekula, usiku Haya yote yamekufa. Akishampigia baada ya kuwa mke yuko kazini, anapiga simu, nipo kazini, nipo kazini, nipo kwenye kikao, nipo kwenye kikao. Kipindi cha uchumba anaomba ruhusa kwenye kikao, anatoka nje, dia, nitakupigia, nipo kwenye kikao. Nikamwambia muulize tatizo nini. Mume unajua alimjibu nini? Anamwambia mke wangu, tangia lini samaki anaendelea kupewa chambo baada ya kuvuliwa? Huu msemo mmeuelewa? Nyinyi hamjauelewa nyinyi. Yaani vile vizawadi, maua, vocha, hiki na kile, sijui nini, wakati huo ndo samaki anatafutwa, ndoano imewekwa nyama, imewekwa kila kitu, mvue. Ukishamvua unampa tena chambo. Ni kumweka jikoni na kumla tu, ama sio? Lakini mwanaume, ndio maana Mtume anasema mwanaume anayekufaa nahamia kwenye ndoa kidogo, angalau mfurahi, maana naona kwenye zinaa mnaanza kuumia wote hapa. Mtume anasema mwanaume atakayekuja na wasifu mbili haraka sana kuoe, muozesheni. Idha atakum, atakapokujieni, man indahu Land Cruiser, hivyo. Idha atakum, atakapokujieni mwenye visa kadi, sio? Atakapokujieni nani sasa? Man tardawna dinahu, yule ambaye mnaridhia dini yake. Hivi tafsiri ya dini ni nini? Mwanaume ambaye haswali hata sala moja ana dini? Hana dini. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib siku moja aliulizwa, ni shauri nani nimpe binti yangu? Akasema binti yako mpe mwenye sifa moja tu ya ucha Mungu. In ahabbaha akramaha wa in karihaha lam yuhinha wa lam yadhlimha. Akimpenda binti yako atamweka juu ya kichwa chake, atamhendo kweli kweli, kwa sababu ni mcha Mungu. Na hata kama hakumpenda, pengine ana zile sifa, ana mapungufu fulani, labda yule mwanaume alikuwa hataki, amemkuta mke ana mapungufu ambayo hakuyategemea, bado hawezi kumdhulumu wala kumnyanyapaa, kwa sababu ucha Mungu unamzuia kufanya hivyo. Lakini wadogo zangu, na nyie siku hizi mmezidi, mnaotaka wanaume mnawaita ma HB. Mwalimu HB unajua?
Wanajua wenyewe. Yaani mwalimu kweli, mwalimu wa zamani hajui HB, anasema HB. Hebu semeni nani? Handsome boy. Namtaka sijui ameenda hewani, unataka aende mwezini? Sijui unataka sijui ana kifua cha kubeba nondo, anataka kupiga ngumi ndani. Wa nini wewe kama huyo? Hakuna uzuri unaodumu ndugu zangu. Uongo kweli? Lakini dini, maadili, tabia njema, ucha Mungu utadumu mpaka unakufa. Kwa hivyo una uwezo hapo ulipo kama binti wa Kiislamu ukaanza kumtafuta baba mwema wa watoto wako kabla ya hata kuingia ndani ya ndoa. Hal kadhalika wewe kijana. Hapa chuoni mimi najua yanatokea mtu katika plani zake, mna zile promise, zile mnapromisiana tu, nitakuoa utanioa. Lakini kumbukeni ya kuwa ndoa ya Kiislamu ili iweze kuswihi lazima masharti matano yatimie. Sharti la kwanza, ridha almar'a, muolewa lazima awe ameridhia. Utasema alhamdulillah, hichi nimekipata, huyu tangia mwaka wa kwanza tumependana, karidhia ni muoe, si ndivyo eh? Sharti la pili, idhnul wali, idhini ya wali. Na hapo ndipo kasheshe inapoanzia. Unampepeta na kumvuruga binti wa watu kiasi ambacho kashakolea. Mzee akikataa kule, binti anagombana na babake na mamake. Binti wa Kiislamu, mzazi wako ndo pepo yako, hawa hawatakufaa. Hata mimi Sheikh Kishki nije nikupose mke wa pili hapa, kama babako na mamako hawataki, babako na mamako ndo pepo yako. Sisi wa Yemen wanamsema, wanasema 60 dahia, pote ya pote. Hata kama tulipendana miaka 10, kwa kuwa baba hakuridhia, shekhe wangu bye bye. Lakini yenyewe nitakula sumu, nitajinyonga mie kama hutaki. Sharti la pili la ndoa ya Kiislamu, idhini ya wali. Sura ya 4, Suratun Nisa, fankihuhunna biidhni ahlihinna, waoweni kwa idhini ya wazee wao. Na katika sunan ya Abu Daud, Jamiu Tirmidhi, Mtume anasema la nikaha illa biwaliyin, ndoa haitokubalika ila kwa idhini ya wali na ruhusa ya wali. Cha muhimu na cha msingi, muungane, mumwangukie mzee, mumrambe hata vidole vyake na miguu yake akubali. Hii ndio suluhisho. Suluhisho sio twende kwa kadhi tukaoane, huyu mzee anazingua. Sio anazingua. Hata wewe kesho ukija kupata watoto, utataka watoto wako waolewe na yule ambao unamtaka wewe. Kati ya mtoto na mzazi, yupi anayejua maslahi ya mwenzake? Wazazi wetu wanajua maslahi zetu sisi kuliko sisi. Kakuzako tabu, kakulea kwa tabu. Chanzo cha wewe kujuana na huyu kijana ni yeye, kakuleta chuo, kakusomesha. Hakufuata mambo ya kizamani, mtoto wa kike asomeshwi. Eti tu kwa miaka 2 au 3 unapendana na mtu, mzazi aliyekulea kakubeba tumboni miezi 9, unampiga teke, unamchagua, unatoroka naye, mnatoroshana. Ndoa hiyo hata mkafungishie Maka na Madina haikubaliki kisheria. Na Mtume anasema ayyuma mra'atin zawwajat nafsaha bighairi idhni waliyiha fanikahuha batil, fanikahuha batil, fanikahuha batil. Mwanamke yoyote yule ambaye ataolewa, atajiozesha mwenyewe bila ya idhni ya wali wake, ndoa yake ni batil, ndoa yake ni batil, ndoa yake ni batil. Sharti la tatu, uwepo wa mashahidi wawili waadilifu washuhudilie ile ndoa. Sharti ya nne, muolewa anapoolewa atajwe kwa jina, nakuozesha fulani binti fulani, lazima jina lake litajwe. Sharti la mwisho ni sigha ambayo ni kabul, ni ijab. Mfano, unaweza kumwambia mtu jina lako nani Sheikh? Nani? Harun Said. Mfano ambaye ya Harun, naam, labbaik bin Said, naam, nakuozesha binti yangu binti fulani, mpaka mwisho. Naye anasema nimekubali kumuoa kwa ridhaa yangu kama alivyoamrisha Allah na mtume wake na kwa mahari tuliyokubaliana. Kile kitendo cha kusemeshana kile ndio sharti ya mwisho. Lakini ikiwa nakwambia nakuozesha afu wewe umekaa kimya tu, pale ndoa itakuwa haijakamilika.
Ndugu zangu, ndoa ni nusu ya dini. Wangapi wameoa hapa? Nyinyi wangapi wameoa? Wangapi wameolewa? Ni mmoja tu. Mmoja, mbili, tatu. Huko wameoa watu watatu na shekhe wangu kule wanne. Huko wangapi wameolewa? Moja, mbili, tatu, nne. Mtume anasema man tazawaja faqad istakmala nisfa dinihi, atakayeoa au kuolewa hakika amekamilisha nusu ya dini yake. Mabachela, dini yenu itakuwa chini ya sasa. Ikiwa ndoa yenyewe mwalimu ndio nakuboost mpaka unafikia nusu ya dini, ubachela sasa uko wapi wewe sasa? Bali Mtume alikuwa na sahaba anaitwa Shaddad ibn Aus. Anaitwa nani? Shaddad ibn Aus alikuwa kipofu. Mtume alibakisha siku tatu kufariki duniani, alimnongoneza kitu masikioni. Alipofariki Mtume, Shaddad analia tu, anaambiwa usiomboleze, msiba ni siku tatu katika Uislamu. Labda mke aliyefiwa na mume miezi 4 na siku 10, anasema mimi silii tena kwa sababu ya kuomboleza. Unajua, mnakumbuka Mtume aliponong'oneza sikioni siku ile? Akasema ndio tumeona. Sasa Mtume ameniambia hakikisha haukutani na Mola wako hali ya kuwa ni bachela. Hakuna kitu kibaya kama mtu kufa hali ya kuwa ni bachela. Ndio maana analia, anasema zawijuni, zawijuni, niozesheni, msinidharau mkaniona mimi kipofu. Fa inna khalili awsani alla alqa Allah azaba, kipenzi changu Muhammad amenihusia, tena amenong'oneza sikioni kwamba hakikisha usikutane na Mola wako hali ya kuwa ni bachela. Na Mtume anasema ya ma'shara shabab, enyi kongamano la vijana, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, mwenye kuweza kumudu suala nzima la ndoa, ana nguvu za mwili, ana nguvu za kumudu gharama, kumlisha, kumvisha na malazi, na aoe haraka. Katika hadithi hii mwalimu Mtume anasema ukiwa na uwezo wa kumlisha na kumvisha tu basi, hakusema mpaka ujenge. Kuna vijana kwambia maisha ni nyumba, mpaka ujenge ndio unazeeka hivyo. Mwisho wa siku mtoto wako hajui akuite babu au bibi, ni kwa sababu umechelewa kuoa. Kujenga wanasema ni majaliwa. Tuko pamoja ndugu zangu? Nikupeni kisa cha Imam Abu Hanifa. Abu Hanifa jina lake anaitwa An-Nu'man ibn Thabit. Huyu imam ni imamu wa kwanza katika wale maimamu wanne wakubwa. Na huyu imam amesoma kwa mwanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad anaitwa Anas ibn Malik. Na alikuwa bingwa katika somo la fiqh, sheria ile ya dini alikuwa hampati mtu. Yani wanasema alfuqahau iyalu Abi Hanifa, mafukahai wote watu wa somo la sharia ni cha mtoto kwa Abu Hanifa. Na Abu Hanifa alikuwa na pesa, alikuwa muuza vitambaa maarufu Baghdad, Iraq. Kafiwa na mke, ndugu zangu, Adhuhuri. Adhuhuri kafiwa na mke, alasiri kaposa, magharibi kachukua jiko. Siku hiyo hiyo, ingelikuwa hapa Uswahilini hapo washaanza kunungunika, mtu mzima hovyo. Yaani mumzika mkeo saa 7, saa 10 unaposa, saa 1 usiku unaoa. Amezidi huyu. Wanaume hawana kheri hawa, wakikaaga ratulani hawa. Wanaume wote hawana kheri, baba yao mmoja, mama yao mmoja. Eti kisa tu katendwa na mwanaume mmoja, basi anasema wanaume wote, ina maana na baba yake mzazi pia hana kheri, si ndio hivyo manake? Ndugu zangu, Imam Abu Hanifa magharibi anaoa Aisha, akamsubiria msikitini. Imam, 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 gumzo Baghdadi nzima.
Shekhe wetu tunakutegemea sisi. Ingekuwa Uswahilini ungeambia yeye ndo kamuua, eh? Alikuwa mpendi, alikuwa anaomba afe tu huyo, pengine kamuua yeye. Mambo mengi angesemwa. Imamu tunaulizwa shekhe wenu vipi? Anazika mke saa 7, saa 10 anaposa, saa 1 anaoa. Abu Hanifa alikuwa ni imamu ambaye muulize swali lolote shekhe atakujibu kimataifa, sio kitaifa, kimataifa. Na alikuwa na akili kupita kiasi. Ndio maana Imamu Shafi'i, Imamu Malik, Imamu Ahmad, kwa lugha zile zenu za mtaani kwamba walikuwa wakimfagilia kweli kweli kwamba ni bingwa kwenye fiqh. Na nitakupeni mifano midogo tu kuonyesha alikuwa ni bingwa sana katika fiqh. Imefika sehemu watu wanamchallenge kwenye somo la fiqh kiasi ambacho wanataka tu akosee waweze kupata kosa kutoka kwake. Bwana mmoja akamjia siku moja akamwambia, Imam, tunaomba utukolee ndoa ya mtu. Mume ana nyumba ya ghorofa moja. Alimwambia mkewe kwa wivu, ole wako upande kwenye ngazi hizi, sababu kila ukipanda watu wa nje watakuona, wivu. Na ukipanda katika hizi ngazi nitakuacha. Siku hiyo mume anarudi nyumbani, anamkuta mke maskini anapanda juu, aone angalau ile view ya nje. Akamwambia, wewe mwanamke, sikukwambia usipande hapa juu? Sasa ukiendelea kupanda nimekuacha, na ukishuka nimekuacha. Imam, tufanyeje? Imam, tuokoe Imam. Kwa sababu mnasemaga hapa chuoni kichwa, eh? Ni kichwa. Akasema swali jepesi, aitwe baba yake mzazi, kaka yake, mjomba wake ambao wanaweza kumshika, wamteremshe. Atakuwa kateremshwa, hakuteremka, talaka haiwezi kutoka. Upo eh? Ikaenda akatokea mwingine akasema, Imam, kuna kesi hapa nzito leo. Sasa sijui imam hapa leo atatokaje leo. Mume kanunua pakti ya tende kampa mkewe, akamwambia, mke wangu, hizi tende za kwangu, si wewe si watoto wako, asiguse mtu. Na wanaume sampuli wapo shekhe. Mimi nakumbuka kule Misri yuko mwanaume aliwahi kumletea mke wake nyama steki kilo 1. Akamwambia, nataka uikange hii, ukangara, uipike hii mpaka nikirudi nataka kula hii, asiguse mtu. Anarudi saa 7 msikitini, anamkuta mke analia, mume wangu, wakati najiandaa kupika, huyu paka uliomleta humu ndani kala nyama yote. Mwanaume hajakubali, kamkamata paka, kaleta mzani, anampima paka. Tahamaki paka ana kilo 1 uzito wake. Akamwambia, mke wangu, huu uzito ndo nyama yangu aliyokula, uzito wa paka hapa uko wapi? Wako wanaume pasua kichwa sana. Sasa anamwambia mke, usije ukala hizi tende. Mwanamke amekaa, baada ya muda kadhaa anarudi, anafungua tende. Kaongea tu, tende zote hawezi kula peke yake. Anachukua tende anatia mdomoni, mume katokea. Anaambiwa Abu Hanifa. Mume anamwambia, sikukwambia usije ukameze ukala hizi tende? Sasa ukimeza nimekuacha, ukitema nimekuacha. Imamu, tunaokoa vipi ndoa hapa leo? Imamu anacheka, tunasema cha mtoto, maswali yenu haya ya kitoto kabisa. Anasema achukue ulimi na meno visaidiane, apasue vipande viwili ile tende, kipande ameze, kipande ateme. Masharti, yani talaka haiwezi kutoka kwa sababu kayafanya yote mawili kwa wakati mmoja. Yeye kasema ukimeza, si ndio? Ukitema, si ndio? Huyu kipande katema, kipande kameza. Anasema lile sharti ukimeza, ukitema, imekufa automatically. Abu Hanifa kijana wake alichelewa siku ya usiku nyumbani kwake, alikuwa katika darsa na imamu. Amerudi majira ya saa 6 usiku. Alipofika nyumbani, mke kamnunia. Mke anamwambia, badala ya kurudi saa 2 usiku Baada ya swala ya Isha unarudi saa 6, umeniacha na pressure. Nilikuwa nadhani fisi amekutafuna au simba amekuua. Nidhiri niliyoweka au nadhiri niliyoweka, sitoongea na wewe mpaka adhana ya kwanza ya alfajiri. Mume akaanza kujitetea, mke wangu sio hivyo, shekhe leo amenizuia, kulikuwa na kazi zake binafsi namfanyia, sio peke yangu, tumechelewa. So, Ndio kashasema, wanasema kashafunga vioo, haongei tena. Na hayo yanatokea. Na mwanaume mwenye kujua dini wakati mwingine anapiga magoti yeye kwa mkewe, lakini mwanaume mwanajeshi, mguu sawa mguu pande, muda wote msamaha aombe yeye tu, huyu hafai. Siku moja Bibi Aisha alimnunia Mtume, kanuna kabisa, hamsemeshi. Mtume anasema mimi najua ukinikasirikia wewe. Yaani Mtume anajua kwamba anakasirikiwa siku nyingine, anafungiwa kioo. Asema Rasulullah, umejuaje? Akasema nikikusikia tu huko nje unaapa, ninaapa kwa Mola aliyemtuma Nabii Ibrahim. Nasema tayari nishamkoroga huyo, hanitaji tena mie namtaja Mola wa Ibrahim, wakati mie mtume ninaye ndani, hasemi ninaapa kwa Mola aliyemtuma Muhammad. Aisha akasema kweli ya Rasulullah, saa zingine na unaniudhi mimi. Sasa ukiniudhi tu naona tabu kutamka jina lako. Ndoa iko hivyo, kuna kuvumiliana. Sasa mke kakasirika, mume akatundika talaka, akasema ninaapa ya kuwa kama utaacha yani utakaa kimya, hautonisemesha, utaendelea na msimamo wako wa kununa na kujifanya bubu na kiziwi mpaka adhana ya kwanza ya alfajiri, yani saa 10 usiku, hiyo ndio talaka yako. Muda unakwenda, mke haongei, imebaki nusu saa. Mume anajua mke wangu ana msimamo, amekwisha kula kiapo, hanisemesha, anataka kutimiza nadhiri yake. Akasema nifanyeje hapa ili niokoe ndoa hii? Maana naye kashasema ndio talaka yako, na hii kisheria wanaita talaqu almuallaq, talaka iliyoshurutishwa au kutundikwa. Kijana akaenda kwa Abu Hanifa usiku, akamkuta Abu Hanifa anatoa salamu alaikum, salamu alaikum, anaswali sunna za usiku, sema Imam, niokoe, niokoe Imam, ndoa yangu inaondoka. Kitendo cha kuchelewa kwangu, mke wangu ameapa kwamba nimemrusha roho, nimempa pressure, alikuwa na wasiwasi, kwa nini sikumpa taarifa kama nitachelewa siku ya leo. Lakini mwisho anasema hatonisemesha mpaka adhana ya kwanza alfajiri, nami nimemwambia usiponisemesha ndiyo talaka yako. Imam, imebaki nusu saa adhana ya alfajiri, nakosa mke mimi. Akamwambia ili jepesi sana, kama kawaida yake, vitu vyote vyepesi, nenda nakuja. Imamu hata usuluhisha, kadhani atawaweka hapa kusuluhisha. Akasema hata usuluhishe vipi, haongei, mke wangu unamjua na msimamo, akiamua ameamua. Akasema wewe nenda tu. Ndugu zangu, dakika, kijana amesharudi nyumbani, anachungulia mlangoni, dirishani, imamu yuko wapi? Sasa dakika 5 zimebaki, ndoa ndo basi tena. Mara Allahu akbar, Allahu akbar, mke anashusha pumzi, anaenda kumhaga mume wake, mume wangu nisamehe sana, nimeamua kutimiza nadhiri yangu. Allah akasema ukiweka nadhiri lazima utimize, nisamehe. Mume anamwambia mke wake, mke wangu, hiyo ni adhana feki, Imamu Abu Hanifa ndo kaadhini mlangoni hapa. Bingwa sio bingwa huyo? She, huyu she bingwa sio bingwa? Asa wewe maswali yote ungetokaje wewe? Maswali gani hayo? Ungesema maswali gani hayo? Hayawezekani hayo. Sasa mwisho, kabla sijakwambia alipoulizwa yeye sasa, bwana we umezika mke saa 7, saa 10 unaposa, magharibi unaoa, imamu vipi? Hivi kwa picha nilizokupa atakosa jibu? Ndio akamwendea mtu siku moja akamwambia, imamu we, hebu tuelekeze, ukienda mtoni kukoga kwenye mto, sasa ukishavua zile nguo zako unataka kudumbukia upige mbizi, sasa unaoga vipi? Yani utaipa kibla uso wako au ubavu wa kulia au mgongo? Imamu akasema jamani, sasa hata masuala ya kuoga pia niwaelekeze mie? Wanamchallenge tu, akasema sasa kama shida yenu mpaka mimi nijibu, basi mimi ninasema elekea ulipoweka nguo zako ili mwizi asije kukuibia. Mashaallah, alikuwa genius sana. Wakasema Maimamu wote ni cha mtoto kwake kwenye somo la fiqh na sheria. Imamu, umezika mke saa 7 mchana, saa 10 unaposa, magharibi unaoa vipi? Imamu akasema mke wangu kaondoka na bahati kubwa sana. Anajibu sasa, kaondoka ndani ya ndoa, kafa hali ya kuwa kaacha nani? Kaacha nani? Mume. Kafa ndani ya ndoa. Mie mtu mzima na mvi zangu, kwa mara ya kwanza, huu ni usiku wa kwanza ninalala bachela. Nikahofia nisije nikafa usiku huu, mke wangu akanipiku, kafa ndani ya ndoa, mie nakufa bachela, sina dhamana kuishi mpaka kesho. Nikaona nioe ili hata nikifa usiku wa leo nife ndani ya ndoa. Wakafunga mdomo wote. Nani ana dhamana kufika kesho hapa? Haya sasa, tajeni mahari hapa, mimi nifungishe ndoa sasa hivi hapa. Yupo mtu ambaye anataka mtu hapa, kakolea, mimi shehe nipo, nitamuomba, hawezi kuniangusha. Yupo? Au mtanitafuta inbox mnasemaga? Mtaniwa radhi, watu wengine wanasema Sheikh Kishki mkali sana, bila akiona kwenye khutba unafoka. Kwenye khutba ni sunna ufoke, kwa sababu ndivyo Mtume alivyokuwa. Na nimekuja kwa vijana wenzangu wasomi, siwezi kuongea nikawatisha Sheikh, au sio? Na alhamdulillah fani yangu ni mambo haya ya kutoa mawaidha. Sasa najua jinsi ya kuongea na watu. Hakikisheni hamuondoki duniani ila hali ya kuwa mmeoa na mmeolewa. Nihitimishe niseme tu, mwanaume anayekufaa awe na sifa kuu mbili: dini na tabia njema. Dini itamfanya hatokuwa na hatochepuka. Siku hizi mnaita kuchepuka, kwa sababu hofu ya Allah imemjaa. Tabia njema hatoishi na wewe kwa vibaya, ataishi na wewe vizuri. Ama ukigeuza shilingi upande wa pili, nyinyi wanaume, Mtume amekuhusieni mwanamke anayepaswa kuolewa ana sifa ngapi? Sifa ngapi? Wanaume wengi wanakuambia sifa nne, wakati ukweli ni sifa moja. Na inakuwaje sasa hadithi ipo, tunkahul mar'atu li arba'in, huolewa mwanamke kwa mambo manne. Ni hadithi ya Mtume. Alisema jambo la kwanza, limaliha, kwa ajili ya mali yake, walijamaliha, na kwa ajili ya uzuri wake, walihasabiha, na kwa ajili ya ukoo wake, walidiniha, na kwa ajili ya dini yake. Dini kaiweka namba ya nne ya mwisho, kisha akasema fadhfar bidhati dini taribat yadaka, mtafute mwanamke mwenye dini, ukifanikiwa utakuwa umebarikiwa. Wanawachuoni wa somo la balagha wanasema jumla iliyokuja katika hadithi hii ya kwanza na ya pili na ya tatu ni jumla khabariya. Yani Mtume hakutuambia enyi wanaume mkitaka kuoa wanawake waoweni kwa sifa nne, sio agizo hilo, bali Mtume alichokuwa anatueleza, anatupa habari tu. Mara nyingi wanaume kinachowavutia kwa wanawake ni mambo manne. Jambo la kwanza, mali. Si dhambi kama kuna binti hapa, mashallah, babake hapa ana uwezo akasema nikiingia humu na mimi ninapona, sio dhambi. Lakini jambo la pili, uzuri wake. Na Allah katika sura ya 4 An-Nisa'i aya nambari 2 anasema fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni mnaowapenda katika wanawake. Mimi ninaamini wanawake wote hawa wa Kiislamu ni wazuri, hakuna mwanamke mbaya. Hii kanuni ya mbaya imeandikwa wapi? Mbaya yukoje? Itakuwa kwa huyu mbaya, kwa huyu mzuri, si ndio hivyo? Lakini wanawake wote ni wazuri na wanadamu ndio wanaongoza kwa uzuri. Allah anasema laqad khalaqna al-insana fi Ahsani taqwim, hakika tumemuumba mwana wa Adam katika umbile lililo zuri kabisa. Kwa hiyo hakuna mbaya. Tumeelewana jamani? Sasa Mtume anasema mwanamke huolewa mara nyingi kwa mali yake. Yani kuna wanaume anaingia tu kwa sababu ya mali, kuna mwanaume anafata uzuri tu, na kwa mwanaume anafata ukoo. Mwisho Mtume akasema walidiniha, na kwa ajili ya dini yake. Kisha akasema fadhfar bidhati dini taribat yadaka, mtafute mwanamke mwenye dini utabarikiwa mikono yako. Kwa hiyo kwa mujibu wa hadithi hii Mtume ametupa taarifa tu ya habari, katupa taarifa ya habari tu kwamba mara nyingi wanaume kinachowavutia kwa wanawake ama uzuri au mali au ukoo au dini. Kisha akaja kutuhimiza kwamba sisi tufate dini. Na hii haina maana ya kuwa mwanamke akiwa mzuri yani usione mwanamke mzuri. Hapana. Maana sio kutoka kwa sababu leo tumeambiwa bana mwanamke ni dini tu, mambo mengine usiangalie. Mavijana nao wanachagua chagua na nizao. Yupo kijana aliwahi kunituma sehemu kwenda kumposea siku nyingi sana, shehe alinipa tabu sana. Kwanza mpaka amekuja kumpata yule binti tukamuozesha, baadaye wakaachana, akapata mtoto mmoja, wakaachana. Kesi kata kwangu, bwana huyu kama vile kamharibia maisha nini. Unajua alinijibu nini kijana mwenzenu? Kaniambia yeye ana ubovu wake, ile choice yake kwa wanawake. Yeye anataka mwanamke mwenye mguu wa chupa ya bia. Mimi sikuelewa. Chupa ya bia? Kama Muislamu bia ya nini wewe? Kama shehe hujaelewa. Shehe Masawe anamjua. Mtata sana huyu. Shehe hujanielewa shehe wewe. Sijakuelewa vipi? Mimi nataka mguu, tatizo mguu wake sio chupa la bia. Chupa la bia vipi? Eti mguu uwe mnene kama chupa la bia. Sasa hawa ndo wana habari hizo. Kwa hiyo ikiwa kile alichokiita huyu rafiki yangu kwamba kuna ubovu, kama binti ana ule alichokisema yeye ana ubovu, ule ubovu wako pia upo, basi dini uipe kipaumbele kabla ya hayo mambo mengine. Kama ni mwanamke mwembamba ndio napenda mwembamba, atakuja kunenepa tu akishakuzalia watoto wawili watatu. Kwa ndugu zangu, mwanamke ni tabia, na mwanamke ndio mama wa kwanza wa watoto wako. Ndoa ni uvumilivu, ndoa ni safari ndefu sana. Mabinti wa Kiislamu wako wengi mashallah. Ukimpangia binti mipango yako, ukamswalia istikhara, hata ikibidi kumvumilia mvumilie. Mvumilivu hula nini? Mbivu. Na nikuhusieni tu kwamba kama huna mpango na binti usimpotezee muda wake. Kuna baadhi yenu Mwenyezi Mungu akuongozeni, unamchukua unaenda naye binti mzuri mashallah, hana hiki wala kile, unaanza wewe kumfundisha mambo kikubwa hata alikuwa hayajui, afu mwisho wa siku unampiga teke, unaenda kumuoa mwingine kijijini kwenu. Ni dhambi kubwa na ni dhulma kubwa. Chozi lake lile litakuunguza mpaka kiyama. Tumeelewana eh? Iko siku mtanalika tutaongelea habari ya ndoa vizuri, lakini naona leo muda hautoshi sana. Kwa kuhitimisha tu, nani ana plani ya kuoa baada ya kugraduate? 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Upande wenu nani ana plani ya kuolewa? 1 2 3 4 5 6. Kuna watu wanapenda kuwadanganya. Tusikilizane ndugu zangu. Kuna watu wanapenda kuwadanganya. Kuna watu wanapenda, Shekhe, nataka nimalizie mwalimu, niseme kuna watu wanapenda kuwadanganya. Wanakwambia, kwa mfano wewe unafikiria kuoa au uko tayari sasa kuolewa kwa sababu ushamaliza kusoma. Kwambia huu ndio mwanzo wa kufeli. Ana mipango huyu. Huyu ana mipango. Mipango kwanza, nenda kaajiriwe, upige hela kwanza na nini. Kwa taarifa yako, chukua hii aya. Qur'ani inaahidi ukioa au ukiolewa hali ya kuwa ni fukara, Allah atakupa utajiri. Ndoa yenyewe ni utajiri.
Sasa wewe unataka kuajiriwa kwenye kampuni ya mtu, mshahara milioni 1, utaidunduriza lini ununue kiwanja, ujenge nyumba, uje uoe? Si baada ya miaka 20. Lakini Qur'an nasema mkioa mkiwa mafukara Allah atawatajirisha. Na Mtume Muhammad anasema hivyo, na Abu Bakar as-Siddiq naye anasema hivyo. Kwa hiyo miongoni mwa vyanzo vizuri vya kupata hela, vya kutajirika ni ndoa. Haya maneno hakusema lecture, hakusema sijui mwenye nani katika vyuo vyenu. Haya maneno anayasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dunia ukiibeba sana ndo huipati ujue. Sasa hivi nyumbani kwako wewe kanzu yako haijachanika, huna shida ya sindano, kila ukiingia ndani ukitoka sindano unaiona. Uongo kweli? Mara nguo ichanike nje, turudi utafute ile sindano, unaiona tena? Hamjawahi kujiuliza? Kitu chochote ukikibeba kichwani kinakukimbia, ukikipuuza kinakutafuta. Dunia uipuuze itakutafuta yenyewe. Kwa hivyo hii plani ulionayo kwamba sasa utaoa na sasa uko tayari kuolewa, hii ndio plani nzuri. Hata ukifa unakufa ndani ya ndoa, na ndoa ni utajiri kama Qur'ani tukufu ilivyosema. Naomba nikupeni aya kisha nikae, kwa sababu nyinyi ni wasomi na mnahitaji watu wakisema waongee kwa ushahidi. Suratul Nur, nadhani ni sura 24, anzia aya ya nambari 32 mpaka 33. 32 nahimiza waozesheni watu wenu, waozesheni hivi, afu ndo ikaja ikiwa watakuwa mafukara basi Allah atawatajirisha kutokana na fadhila zake. 32, 33 Suratul Nur, kwa usiwe na wasiwasi wowote. Mwisho mimi natoa ofa, ambaye ataoa mimi niko tayari kuwa shekhe wake wa kumfungisha ndoa hii. Kwa hiyo mtamtafuta Yahya, katibu yapo, niarifu mapema tu, utafungia Zanzibar nitakuja, utafungia si wapi nitakuja. Ndoa hii nitaifungisha mimi, kwa sababu pengine inaweza kawa ni mawaidha haya niliyotoa nimekuhimiza. Ukitaka hata niwe best man wako nitakuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.